Bana, mambo vipi? Dullah Hassan hapa kama kawaida, the heavyweight wanapenda kuniita hivyo, au sio? Leo hapa tuko kwa ajili ya kuleteana taarifa mbalimbali au updates mbalimbali zinazohusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, au sio? Na kama unavyoelewa tupo kwenye dirisha la usajili na Simba imesajili wachezaji kadha wa kadha ambao wana uwezo mkubwa, mafundi wakina Steve Desse Mukwala, wakina Joshua Mutale, wakina Jean Charles Ahoua, wakina Chamou Karaboue, wakina Valentin Nouma na wengine wengi wengi wa hapa nyumbani, wakina Omar Omar na wengine wengi, au sio? Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba bwana Dullah, vipi usajili unauonaje kuelekea msimu ujao, matumaini yapo? Na of course mimi kama kawaida mimi ndo nimekuwa nikiwaletea updates hapa, mchezaji gani mzuri, mchezaji gani wa kuchungwa na nini, na hivyo leo tutakuwa tukidiscuss kikosi cha kwanza, yani ile starting 11, yani mchezaji wa kwanza namba 1 goalkeeper mpaka namba 11 eneo la ushambuliaji, watakaokuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuanza ndani ya kikosi cha kwanza kuelekea msimu unaofuata, au sio? Sasa ningependa wewe mshabiki wa Simba uweze kuungana na mimi kwenye hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua hiyo starting 11 hasa ni wachezaji gani ambao wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kabla sijafika huko kote, niendelee kukukumbusha mdau wangu, mshabiki wa Simba ambao unanifuatilia, ni kwamba tuna group letu la WhatsApp of course. Ili uweze kujiunga kwenye group hilo, utaratibu ni very simple. Tuma message kwa namba 0626 62 96 44 kuomba kuungwa kwenye group. Ukishatuma tu message, mimi nikiiona message yako nitakupa utaratibu wa kufuata kabla ya kuweza kuungwa kwenye group. Utaratibu rahisi sana ambao utakufanya wewe kuwa miongoni mwa watu ambao wapo kwenye group letu la Simba Pro, au sio? Tuanze sasa moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Of course golini atasimama nani? Bila shaka inajulikana, golini atasimama Ayoub Lakred, mwamba huyu kutoka nchini Morocco ambaye tulimsajili akitokea FAR Rabat. Of course ataendelea kustick pale kwenye eneo la mlinda lango kwa sababu tayari kwanza yeye ndo official, yeye ndo goalkeeper namba 1. Aishi Salum Manula nafikiri muda si mrefu atapewa thank you. Alafu kuna wachezaji ambao kuna magolikipa ambao wapo chini yake ambao bado wanahitaji kupata muda zaidi wa kujifunza, wakina Ali Salim wao, na yeye ndo atakuwa mchezaji ambaye atakuwa anaonyesha ile experience yake na hao wengine wanajifunza kupitia yeye. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya zile short stopping. Tunakuja of course namba mbili kuna Shomari Kapombe na huyu Kelvin Kijili. Lakini kwa nilivyofanya tafiti yangu, aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba Sports Club wa eneo la mbele wengi wana kasi. Kwa hivyo fullback ambaye anatakiwa ku overlap lazima naye awe na uwezo mkubwa sana wa kufanya mikimbio kwa haraka zaidi anapokuwa eneo la timu pinzani. Kwa hivyo kwa sababu ya Shomari Kapombe ameshatumika sana, na of course kuelekea msimu ujao tutakuwa tukitegemea zaidi wachezaji wenye umri mdogo katika kutengeneza timu manake. Kwa hivyo tunaamini Kelvin Kijili atakuwa option namba 1, kisha Shomari Kapombe atakuwa anaonyesha uzoefu wake pindi ambapo atakuwa anahitajika, au sio? Kwa hiyo kwenye namba 2 nitamweka pale mwamba Kelvin Kijili, au sio? Kwenye namba 3 fullback wa kushoto sasa hapa nafikiri kuna stiff competition sana baina ya Valentin Nouma pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Wote ni wachezaji wazuri of course. Valentin Nouma ni mchezaji mzuri akiwa na AS Douanes na FC Lupopo ameonyesha kwamba ni mchezaji mzuri, ameshawahi kutoa tuzo ya beki bora na ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga mipira ya free kick. Kwa hiyo hapa naamini kutakuwa kuna upinzani mzito, lakini Valentin Nouma naona akipata nafasi mara kwa mara, kwa sababu sio kwamba Tshabalala hana uwezo, no, ni kwa sababu pia Tshabalala ametumika muda mrefu na ni project ambayo imeshawahi kutupa mafanikio na tayari ameshaonja kila aina ya mafanikio akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni wakati sahihi yeye kuweza kupata msaidizi wake ambaye ndio maana Simba wamemsajili Valentin Nouma ambaye atakuwa akianza pale na Tshabalala atakuwa akija kuongeza uzoefu wake pindi ambapo anahitajika, au sio? Lakini faida nyingine ya huyu bwana mdogo Valentin Nouma ni kwamba yeye akipanda, aki-overlap kwenye kushambulia, anakuwa mchezaji ambaye ana hatari zaidi anapokuwa kwenye eneo la mpinzani kuliko Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala anakuwa mzuri zaidi defensively kuliko Valentin Nouma. Kwa hiyo kama approach ya timu itahitaji kushambulia, naamini kabisa Valentin Nouma atakuwa mchezaji halisi au mchezaji mzuri katika kuhakikisha kwamba timu inakuwa ina hatari katika lango la timu pinzani. Mabeki wawili central defenders, namba 4 na namba 5, nafikiri partnership ambayo itakuwa imeteka pale kwa msimu mzima ni Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondo. Huyu Chamou Karaboue ni mchezaji, ni beki bora of course wa msimu uliopita akiwa na kikosi of course akiwa na kikosi cha Racing Club akisaidia timu hiyo kuweza kumaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience nzuri especially kwenye kwanza ni tough, ana nguvu, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mzuri wa kushinda mipira ya hewani. Chini pia yuko vizuri, yuko very aggressive, mwili wake, ile body structure yake ambayo iko very compact inamfanya kuweza kushinda mipira kirahisi na kuweza kuwatoa wapinzani kwenye reli, kufanya turn na kuweza kufanya zile build up za hapa kwa hapa, kupiga pasi fupi fupi, kuweza kuivuka ile press ya timu pinzani. Kwa hivyo akicheza na Che Malone ambaye yeye naye ni mzuri wa kupenda, unajua huyu Chamou Karaboue ni kama sweeper. Che Malone yeye ni wanaitwa libero, manake anapenda kuhamahama. Kwa hivyo itakuwa ni partnership nzuri. Unajua mwanzo ilikuwa Inonga pamoja na Che Malone wote walikuwa wanahamahama kwenye maeneo yao, lakini sasa hivi manake kuna mmoja ambaye atakuwa ni sweeper, anabaki sana chini na kujaribu kusweep mipira pamoja na kurecover zile makosa ambayo yanafanyika na beki mwenzake. Kwa hiyo tayari tushajua nani atamtuma mwenzie na nani atabaki kama sweeper, au sio? Kwenye namba 6 of course hapa nafikiri hakuna mpinzani hapa, atacheza zaidi mwamba Augustine Okejepha kutoka nchini Nigeria. Tumemtoa katika kikosi cha Rivers United, nafikiri atakuwa amestick katika namba hiyo, namba 6 kwa ajili ya kulinda ile back four yake. Lakini kwenye namba 8 manake msaidizi wake ambaye atakuwa na operate zaidi kama box to box midfielder, nafikiri hapo kwa upande wangu nafikiri hapo atacheza zaidi bwana Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kama ikitokea Ngoma kutokana na kutumika sana na atahitaji kupumzika na nini, naona kabisa anaweza akacheza Yusuf Kagoma. Of course ingawa Yusuf Kagoma ni mzuri zaidi kwenye defensive midfielder, lakini kwa mfano akicheza kama defensive midfielder, hata huyu Augustine Okejepha ana uwezo mzuri wa kucheza kama namba 8. Kwa hiyo pivot ya Augustine Okejepha pamoja na huyu Yusuf Kagoma pia inaweza ika work vizuri, lakini hapo itategemea na jinsi ambavyo mwalimu anawaona mazoezini, au sio? Kwenye namba 10 nyuma ya mshambuliaji hapa hakuna mpinzani, atacheza mwamba Jean Charles Ahoua. Of course ni MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita, lakini ndo alichaguliwa kuwa mchezaji bora au kiungo mshambuliaji bora wa ligi akiwazidi viungo washambuliaji 7 ambao wamekuwa wakicompete kwenye eneo hilo, wakina Abdramane Konate, wakina Saji Poku na wengine wakina Mohamed Sylla, au sio? Lakini ni mchezaji pia ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga, akifunga mabao 12 msimu uliomalizika na assist 9. Kwa hiyo ana uwezo wa kucreate, ataongeza ubunifu, creativity pale kwenye eneo la katikati kwenye ile midfield ya Simba kuelekea msimu ujao, au sio? Kwenye namba 7 manake winga wa kulia hapa namuona zaidi Kibu Dennis akiendelea kustick kwenye namba yake, alafu atakuwa akipishana na Joshua Mutale pindi ambapo anahitajika of course. Na kwenye namba 11 naona sasa ndo sehemu ambayo Joshua Mutale atakuwa akiaminiwa zaidi in case kama dili la Elie Mpanzu litashindwa kufanikiwa. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba bado Simba Sports Club wanaendelea kuexploit situation na kujaribu kung'ang'ania dili la kuweza kumchukua Elie Mpanzu. Kwa hiyo kama Elie Mpanzu atasajiliwa, manake huku kwenye namba 11 atacheza Elie Mpanzu, alafu kwenye namba 9 pale nafikiri Steve Desse Mukwala atakuwa option namba 1, alafu Freddy Michael atakuwa ni backup nzuri sana pindi ambapo Steve Desse Mukwala atakosekana. So hiyo ndo kikosi changu mimi kama Dullah Hassan hapa. Nafikiri kila mtu atakuwa na maoni yake kuelekea msimu ujao. Kuna wachezaji wengi hapo sijawataja ambao wamesajiliwa na wengine ambao hawajasajiliwa, especially wazao, lakini hata wageni. Kuna mtu kama Debora nafikiri atahitaji muda zaidi kukop kwenye mazingira, kwa sababu ikumbukwe ametoka kwenye timu ambayo imecheza msimu mmoja tu kwenye MTN Super League nchini Zambia, manake Mutondo Stars ndio kwanza ilikuwa imepanda daraja. Ilipopanda daraja tu imecheza msimu mmoja, yeye ndo alikuwa amecheza pale. Kwa hiyo kuwa mchezaji mkubwa kama katika klabu kama ya Simba kunahitaji muda wa kuadapt, muda wa kuweza kuingia kwenye kikosi. Lakini hata Joshua Mutale pia nafikiri anahitaji pia muda wa kuadapt. Ndio maana nikamweka kama option in case kama Elie Mpanzu atasajiliwa, basi naona kabisa Joshua Mutale anaweza asiwe mtu ambaye anaanza kwenye kikosi mara kwa mara. Lakini wachezaji wengine wote pamoja na hawa wazawa pia wanahitaji muda. Kwa hivyo hii ndo list ambayo nafikiri Simba Sports Club inaweza ikawa inaanza lineup yake hivyo kuelekea msimu ujao, au sio? Mimi ni Dullah Hassan, nimekuwa nikikuletea updates hizi. Kama bado huja subscribe, ningependa usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini vile vile pia alama ya kengele ili tunapoposti video zijazo uwe wa kwanza kuzipata, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.